Haleluya. Haleluya church.
Amen.
Leo tumebarikiwa na mgeni kwa hii wiki nzima, atakuwa anafundisha mambo ya youth ministry, anaitwa Pastor Abner.
Siendi live saa hii kuomba. Nataka kesho naenda.
Wangapi wanamkaribisha? Karibu Pastor.
Thank you so much. You can have a seat. Watu wa Mungu, kanisa hii ambayo very beautiful church inaitwa Chaani, na wasalimu katika jina la Kristo Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Hamjambo tena?
Jambo.
Niko na furaha sana, moyo wangu umejawa na furaha sana kufika kanisa nzuri kama hii. Kwa majina vile kijana hapo amesema ni Pastor Abner Matundura, ni mmoja wa watendakazi katika Kenya Coast Field. Nafanya kazi huko sehemu ya Ganze. Ganze iko huko sehemu ya Kiriamani. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia tuweze kuwa na maombi na wiki ya maombi ambayo inaongozwa na vijana. Kwa hivyo I just want to welcome you nyinyi wote watu wa Chaani Church, kwamba wakubwa kwa wadogo, this week this is the place to be. Hapa ndio mnastahili kukua, sio eti kama vile ninaenda sehemu zingine napata kwamba vijana wakiwa na maombi eti ni vijana peke yao wanakuja katika maombi hayo. Nataka kuwatangazia kwamba maombi yanaongozwa na vijana, lakini watu wote, wazee, wamama pamoja na watoto wanastahili kuhudhuria katika wiki hii ya maombi. Kwa hivyo nataka kuwatangazia kwamba tutakuwa na mambo mengi sana tunafanya hapa katika juma hili. Tutajifundisha mambo mengi, ambassadors, senior youths na young adults wote tutajifundisha mambo mengi sana. Kwa hivyo I want to assure you kwamba ukifika hapa you will not remain the same. Hata zile shida ambazo umekuwa ukipitia pitia, yale mambo ambayo magumu magumu umekuwa ukiombea na hujaona kwamba unafanikiwa vizuri, I want to assure you kwamba wiki yako ndio hii. Haleluya. Na mwaka wako ndio huu.
Amen.
Kwa hivyo as you come this week, ambia Mungu kwamba huu mwaka ndio wangu.
Amen.
Ambia Mungu kwamba wiki hii ndio yangu. Tutafanya maombi hapa, maombi makubwa sana. Nimesema kwamba naitwa Pastor Abner Matundura. Ni vizuri if I introduce myself today, sitajiintroduce tena mpaka Saturday. Nimeoa, niko na mke na tumekaa in marriage for 22 years. Hamwezi kusema amen.
Amen.
Sasa vijana, mbona mnania 22 years, do you think is a joke? Si wengine umeshindwa kuingia hapo sasa. Sasa kama mimi nimeingia nimemaliza 22, you are supposed to tell me amen. Yeah, nashukuru Mungu. So hiyo miaka yote ups and down, vijana mkikuja, I have a lot to share na nyinyi. Na ana hii miaka 22 sio eti nilioa tu kwa kukata mkato namna hii, hapana. Nilifanya harusi kanisani. Kwa hivyo vijana, hii wiki tutasaidiana. Wacha kusema eti harusi ni ngumu. Ulifanya nini? Kuja uniulize mimi ndio nimefanya, ndio nikuambie. Kwa hivyo tutasaidiana sana. Nashukuru Mungu tuko na watoto wawili. Msichana wangu ako sasa mwaka wa pili katika university, anasomea ualimu. Alafu na kijana ako form 4, anaenda kufanya form 4. Kwa hivyo by now tuko na watoto wawili. Hapo ndio tumefikia, tumeweka break kidogo tukiangalia mambo ya uchumi namna hii namna hii kwamba inaenda namna gani. Haya sio hayo ambayo yalinileta, lakini it's good kwamba muweze kujua mgeni wenu ni nani. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Mwaka huu vijana tumeambiwa kwamba we have to transform our community where we come from. Tunastahili tuweze kubadilisha kabisa kazi ya Waadventista. Let me tell you kwamba kanisa hili la Waadventista wa Sabato, anybody ambaye ameingia katika kanisa hili la Wasabato, ukiingia tu namna hii ndio usije ukasema kwamba wewe hujachaguliwa kwa kiongozi ama hujapewa kazi yoyote.
Kanisa hili ukiingia tu hivi unapewa kazi ya kufanya, na kazi hiyo ni kuenenda na kufanya wengine kuwa mitume. Tunaelekea kumaliza miaka 5, tumekuwa tukizungumzia every year kwamba reach out, enda nje ukatafute wengine ukalete. Na hata last year mnakumbuka tukiwa na maombi ya vijana, hiyo ndio ilikuwa mada kwamba tuende tuweze kufanya wengine waweze kuwa mitume. And let me tell you vijana, kama tungekuwa tumefanya kazi hiyo ya kuleta wengine, which is the mission of this church, ukiingia tu hivi ni uende ufanye wengine wakuwe mitume jinsi vile wewe umekuwa mtume wa Yesu. Sasa kama tungekuwa tumefanya hiyo, leo hii hatungekuwa tunakaa katika mawiki ya maombi na tunazungumzia kwamba we are supposed to go tuweze kuleta wengine na tuweze kuwafanya mitume. Kama tungekuwa tumeitikia, leo hii tungekuwa tunajifundisha mambo mengine. Sijui tungekuwa tunajifundisha nini? Labda tungekuwa tunazungumzia habari zake Yesu na ukombozi labda na mambo mengine, I don't know tungekuwa tunajifundisha topic gani. Lakini because we have not done the work, hatujafanya hiyo kazi vizuri. And that is why every year tunaambiwa kwamba nenda ukafanye wengine waweze kuwa mitume. And this week you will realize kwamba tumetumwa tuweze kufikia watu wote. Tukiingia kujifundisha katika wiki hii nzima, tukiendelea katikati hapo, utaona tukitumwa tufikie Wahindi, utaona tukitumwa tufikie Waislamu, watu wote tumetumwa tuweze kuwafikia. Lakini you know what? Hata Yesu wakati wa wana wa Israeli waliposhindwa this mission kufanya, Yesu mwenyewe alishuka na kazi yake ilikuwa hiyo, ni kufanya wengine kuwa mitume. That was the work of Jesus. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya. And every time alikuwa kazi yake ni kuenenda na kufanya wengine waweze kuwa mitume wake. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Luke 19:10, Luke 19:10, na hivyo ndio tumeanza kusoma Luke 19:10, inasema namna gani? For the Son of Man came to seek and to save the lost. Kwamba mwana wa Mungu alikuja kutafuta wale ambao wamefanya nini? Wamepotea. To seek and save, kuwatafuta na kuwaokoa. In the Gospel according to Mark 4:35, we find a stunning directive from Christ ambayo inasema, he says to his disciples, huyu ni Yesu anaambia disciples wake kwamba let us go over the other side. Yesu alipokuwa anahubiri siku moja akiwa na mitume wake, anawaambia kwamba let us go to the, ilikuwa kwamba the other side ni kwamba dhambi ilikuwa inafanyika the other side. This was a pagan territory. Hapo ni kwenye watu ambao wanamjua Mungu. The features cults that promoted there, the other side, mambo yalikuwa yamekuwa promoted the other side, sexuality, violence, wealth ilikuwa nyingi the other side. Na unajua mahali kuna utajiri, na ndipo Yesu akasema kwamba ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni, ni kama ngamia kupita nini? Tundu la sindano. The other side kulikuwa kuabudu sanamu. The other side kwenye Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba tuvuke tuende the other side, tuende kuhubiri huko. And you know the other side, hapo kwenye Yesu anachukua wanafunzi wake, watu walikuwa wanaabudu nguruwe. The other side. This was a place called Decapolis. This was also a The other place, as the Bible says from the book of Luke 19:10, this was a place out of the comfort zone. But Jesus is telling his disciples, let us go, let us cross to the other side. Tuende huku, tuende kuhubiri. You know, I've told you kwamba this week youths ni kutumwa tuende kuhubiri. Yaani hakuna mahali unaweza sema kwamba ni magumu. The other side hapa kwenye Yesu anaambia mitume wake waende ni magumu sana. Mmesikia kwamba ni kwenye watu wanaabudu sanamu, lakini Yesu anawaambia kwamba tuende huku. Ni kwenye watu wanafanya uzinzi, Yesu anawaambia tuende huku. So the disciples walishangaa sana, kwani Yesu ajui huku ni wapi? Yeye akituambia tuende that place, yeye ajui huku ni wapi kweli? Kwanza wale watu mitume walikuwa wananong'onezana wakisema kwamba wale watu of the other side, tukifika hapo kwanza tukienda kutamka jina la Mungu tutauawa. Kwa hivyo mitume walikuwa wanaogopa sana kifo. Hata saa hizi nani, kuna mtu kweli haogopi kifo? Nani anataka kufa? Hakuna mtu anataka kufa, kila mtu anaogopa kifo. Kwa hivyo hata mitume walikuwa wanaogopa sana. Ndio sababu hata Yesu akiwaambia kwamba safari yake mwishowe ni kuuawa na mateso, wanaogopa, wanasema hata karibu wamwache, itakuwa namna gani? They didn't want to die. Ni vile sasa hivi kila mtu hataki kufa. Kwa hivyo waliogopa kwamba tukienda the other side tutauawa, itakuwa namna gani? So mitume walikuwa wanaogopa kifo. Nobody wants to die. Hakuna mtu anataka kufa. Hata wewe saizi hapa, let me tell you, hata wewe hutaki kufa. Hawakujua kuwa Yesu alikuja kwa sababu ya places kama hii. Yesu alikuja kutafuta places na watu kama hawa ambao tunazungumziwa na kutumwa kwamba tuweze kuwafikia. As they arrived in the other side, sasa inataka msome in Mark 5:2 to 5. Mark chapter 5 verse 2 to 5. So can read to 6.
Marko 5
5 mstari wako wa pili inasema,
nasema, na alipokwisha kushuka chomboni,
basi alipokwisha kushuka chomboni Yesu
alikutana na
immediately amevuka the other side, akakutana na nani?
mtu ambaye ametoka makaburini,
Na mtu. Huyu mtu alitoka makaburini.
mwenye pepo mchafu.
Huyu mtu alikuwa na pepo mchafu. I told you the other side there's no mambo na kuabudu sanamu.
3.
Ehe.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Huyu mtu makao yake yalikuwa pale makaburini. Kwa hivyo Yesu akishuka chomboni immediately na wanafunzi wake at the other side wanakutana na mtu huyu ambaye ako na mapepo. Ehe.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Eh. Ehe.
4.
Eh.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
5.
Ehe.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Eh. Ehe. Ehe. Huyu mtu siku zote za maisha yake alikuwa kaburini hapo akipiga makelele na akijikatakata na nini? Na mawe. Endelea kusoma dada yangu.
6.
6.
Na alipomwona Yesu kwa umbali,
Alipomwona Yesu kwa umbali, alipiga mbio akamsujudia.
alipiga mbio akamsujudia. 7.
7.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu?
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu,
Yesu mwana wa Mungu aliye juu,
na kuapisha kwa Mungu usinitese.
usinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Yesu akasema kwamba hey, pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Akamjibu, ehe, tu wengi. Ehe.
Akamsihi sana
Akamsihi sana.
asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ehe.
11.
11.
Na hapo milimani La nguruwe.
Achia hapo sasa kidogo. Nilikwambia kwamba the other side walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu nini? Na ulipokuwa unafika the other side, signs zile ambazo unaona ni vichwa vya nguruwe vimewekwa hapo, vimebandikwa kubwa, kumaanisha kwamba walikuwa wanaabudu nguruwe. Na hapa sasa tunaona nguruwe wakiwa wengi hapo the other side. Basi Yesu akafanya namna gani, msichana wangu?
Na hapo mlimani palikuwa na kundi la nguruwe wakilisha.
Kulikuwa na kundi la nguruwe wengi sana, ehe.
Pepo wote wakamsihi wakisema,
Pepo wote wakamsihi wakisema,
"Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao."
tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao.
Akawapa ruhusa.
Akawapa ruhusa.
Wale pepo wachafu wakatoka
Wale pepo wachafu wakatoka
wakaingia katika wale nguruwe,
wakaingia katika wale nguruwe.
nalo kundi lote likatetemeka kwa kasi geneni, wakaingia baharini wapata 2,000.
Ehe, wote wale nguruwe wote wakaingia baharini. Achia hapo, nitaendelea kusoma kwenda chini. Sasa nataka tuelewe kwamba nataka tuambatane vizuri. Yesu amevuka the other side na wanafunzi wake. The other side atapata watu, amepata mtu mmoja ambaye amepagawa na mapepo. Halafu sasa mapepo ameyauzia nguruwe, na nguruwe the other side ndio watu wanaabudu, wanaienzi sana, na nguruwe zote zilikuwa nyingi sana, zimeingia wapi? Baharini. Kwa hivyo sasa ujumbe unaenda kwamba kuna mtu amevuka from the other side na amefanya mambo haya, na nguruwe wote wameingia nini? Wameingia baharini. The people of the other side were not happy. Watu wala hawakufurahia kwa jambo hili ambalo Yesu amefanya. Kuna watu wengine ambao hawafurahii unapofanikiwa. Unapofanikiwa kuna watu wengine hawafurahii. Imagine wale watu the other side hawakuona kwamba Yesu amefanya nini. Unafikiria hapa waliona nini? Waliona yule mtu ambaye alikuwa na pepo ama waliona nguruwe? Waliona nguruwe. Walisema kwamba nguruwe zao zote huyu mtu amezifanya zimeingia wapi? Lakini huyu mtu ambaye amepona, ambaye amekuwa akiteseka kwa miaka mingi, hawafanyi nini? Hawamuoni. Kwa hivyo kuna watu wengine they are not happy when you ukifanikiwa, they are not happy. Hawafurahii. Wewe unapofikiria kwamba, oh, Mungu amenisaidia, I'm happy. Unapofurahia kwamba ukifikia watu unawaambia, "I thank God. Today I'm okay." Wanasema anatulingia sensi sana, amepata tu hela tu kidogo. Sasa ameanza nini? Ameanza maringo. Ukijaribu kuambia watu vile umesoma vizuri, umemaliza, "I thank God. It has been a long journey." Ah, watu wanasema, unaona sasa? Yaani kaka kama mtu kamepata diploma tu alafu kameanza kujiringa hapa. Ukijaribu kuambia watu kwamba Mungu amenibariki vizuri jamani, nashukuru leo niko na gari, wanasema unaona sasa. Yaani kuna watu wengine hawafurahii pale unapofanikiwa. They did not celebrate this supernatural healing. Hawakushangaa kwamba huyu mtu amefanya miujiza na huyu mtu amepona. They were not happy. They did not appreciate the miraculous work of Jesus. Hawakufurahia miracles zile ambazo Yesu amefanya. Instead of joy, they reacted with fear. They did not wonder, wow, wow, this man is powerful. Imagine, hawakushangaa kwamba huyu mtu ako na nguvu sana. Huyu mtu amekaa hapa miaka yote, lakini amemponya tu. Instant healing. Ai, mara moja pepo utoke, na zikatoka zikaenda. Hawaangalii hiyo. Imagine. Hawakuona. Hawakuona kwamba huyu mtu ako na nguvu sana. This man is great. Hawakuona. They didn't use the opportunity from Jesus. Kuna watu wengine wana misuse opportunity sana. If you have got an opportunity as a youth, wiki hii tuko na ukipata opportunity of anything, unaona kwamba this is opportunity nimepata, ifanyie kazi proper. Hawa watu wamepata opportunity ya Yesu, amefika hapa na anafanya miujiza na anafanya mambo makubwa, but they didn't use that opportunity. Watu wengi wamepoteza opportunity sana. Hata vijana wengi wamepoteza opportunity sana. And opportunity ikikuja once, itumie vizuri. Kuna opportunity nyingi zimekufikia lakini wewe hujui, tutaziangalia in the course of the week. Na hata sio vijana peke yao. Ninapozungumzia vijana, nilisema kwamba nitakuwa ninaangazia sana katika juma hili. Sio eti ninazungumzia vijana peke yao, lakini maneno yangu mengi yatakuwa Jana, lakini nilisema kwamba kila mtu ambaye atakayeingia hapa will benefit in one way or another. Kwa hivyo hata watu wazima wamepoteza opportunity, wazee wamepoteza opportunity. Opportunity ambayo mtu labda hakuna kazi kwa miaka, lakini amepoteza opportunity. Kuna mama wengine wamepoteza opportunity, opportunity hata ya wokovu. These people of the other side hawakutumia this opportunity. They didn't think that I have a sick mother, niko na mtoto mgonjwa, I have a friend who is sick. This man with this power could help them. Hawakufikiria kwamba kwetu nyumbani mama yangu ni mgonjwa, kuna mtu ambaye ni mgonjwa, rafiki yangu, kuna rafiki yangu, kuna dada yangu ambaye ni mgonjwa. Huyu mtu maana kuna nguvu sana, nikimfikisha kwa mama yangu atapona. They didn't use that opportunity. Hawakufikiria namna hiyo. Na kuna watu wengine wamepewa opportunity ambao nimewaambia kwamba they have misused the opportunity. Instead, watu wale they begged Jesus, wakamwambia kwamba wewe toka, toka hapa, hata kama alikuwa na nguvu hizo zote. People will not understand you because you are a Christian. Hawa watu hawashangai because anatoka the other side ambayo hatoki kwao. Let me tell you, my youth, kwenye unatoka watu they do not understand you. Pale estate kwenye unatoka people will not understand you because you are a Christian. Pale nyumbani kwenye unatoka people will not understand you because you are a Christian. Lazima wachanganyikiwe, maana kuna vitu utakuwa unafanya ambavyo haviendani pamoja na wao. Mimi huwa naambia vijana kwamba I cannot be an ordinary person kwenye ninatoka boma ama nyumbani eti nifanane na vijana wengine kwa nyumbani, kwa kijiji kwenye ninatoka. I cannot, siwezi kufanana na wao because I'm a Christian. Mimi ninamjua Mungu, siwezi kufanana na wao. Sasa how comes wao unafanana na watu? How comes kwenye unatoka estate mnafanana na watu wote tu, wenye hawajaokoka, wenye hawajamjua Mungu, bado unafanana na wao? Na I want to tell you kwamba people will not understand you. Kwa sababu gani? Yale mambo wanafanya hautakuwa unafanya. Wengine wakikunywa hapa, hauko hapa. It comes to blessing, you are not there. Inakuja mambo haya, you are not there. Now they will not understand you. Watashangaa kwamba huyu ako namna gani sasa, huyu ako vipi? Ni kwa sababu gani? Umeokolewa. Hallelujah.
Amen.
So people hawaku understand mambo into the boat. Sasa anapo sasa toka the other side, the man who had demon possessed begged to go with him. The man pleaded before Jesus, "I have been living here in all this darkness of my life. Let me live here now. I just want to be with you. I just want to follow you." Huyu mtu akamlilia Yesu akamwambia, hapana, asi naomba tuende na wewe. Nimeteseka hapa the other side here, have been here siku nyingi, nimekuwa katika giza hapa. I want to go with you. But Jesus hakumwallow. And this man is not making a request. He begs. He cries. He's desperate. But Jesus laughingly says no in Mark 4:19. Ukisoma 19, Yesu akamwambia hapana, baki hapo. Alimwambia namna gani dada yangu? Soma 4:19. Yesu akamwambia namna gani?
Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia.
Ehe. Ehe. Hiyo ni Marko
Marko 4 19.
4 Ehe, 19. Ehe.
Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
20.
Eh.
Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao neno la Mungu na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, moja 60 na moja 100.
Tutamalizia hapo, tutamalizia hapo because hapo ni kwenye sasa huyu mtu ameenda kuzaa matunda na ameenda kufikia watu wengine. The mission na the commission ambayo Yesu amempatia na ameenda na kuifanya vizuri. Not this. Jesus wanted to meet the other side of your life. Is Chick. Eh? But the other side, kila mtu ako na the other side. You know the other side of your life. Hata the other chick wako hapo sasa, the other side, the side chick hapo wote. The other side of your life, you know. Kwenye mambo hayaendi vizuri. You know the other side of your life. Kwenye utatengeneza mambo yako yakuwe vizuri. And that is where Jesus wants to meet you. Hallelujah. Yesu anataka kukutana na wewe. Hapo kwenye unaona mambo hayaendi vizuri, hapo Yesu anapataka hapo. Wewe unajua kwamba you are the other side ni gani? Najua kuna watu wengine wakiwa kanisani unaweza fikiria kwamba Yesu akikuja leo, hao vijana wote, hao mama wote, hao wazee wote ni mbinguni direct. Yaani watu wakiwa kanisani ni wapole, ni wanyenyekevu. Hey, wakianza kuimba, hey, kumtegemea Mwokozi. Yaani wanaimba kwamba mimi ni kumtegemea Mwokozi. Yaani kwangu mimi tamu kabisa. Ni hapa wanaimba hivyo, wakitoka hapo hivyo kwa gate, kumtegemea Yesu ni kama watu wakiwa kanisani wazuri, furaha na hawatapata furaha. Watu wakiwa kanisani, sio vijana peke yao, sio wazee, sio wamama. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, wanasema kwamba majina ikiitwa watafanya nini? Majina yao yatafanya nini? Yatakuwa. Lakini kumbe watu ni wapole, yaani watu wapole, wanyenyekevu, wangwana kabisa, but they have the other side. And that's why I told you kwamba Yesu anataka kukutana na the other side of your life. Hata mimi mchungaji, Yesu anataka kukutana na mimi of the other side. Na nimewaambia kwamba kila mtu ako na the other side. Hapo hapo kwa ndio Yesu anataka kukutana pamoja na wewe. Ikapita. And one day Jesus decided to go again to the other side. Tena Yesu akarudi several months tena akasema kwamba, akaambia mitume wake kwamba let us go back to the other side. In Matthew 19:29 to 31. Hapa, this round, they praised the Lord of Israel. The first time Jesus went there, the other side, nobody was home except not only one man ambaye alikuwa na demon. And everybody begged him to leave. Kila mtu ambaye alifika hapa alimwambia Yesu na mtume wako, ondoka hapa, mtauawa. Mumefanya mambo mabaya ya kuponya huyu mtu na nguruwe wote wameingia baharini. Kwa hivyo Yesu tena akaambia mitume wake tena, let's go back there. Unajua mitume wanamwambia, unakumbuka huku tutaenda kuuawa, wakikumbuka kwamba sisi ndio tu, wewe ndio ulituma nguruwe zao wakaingia baharini, jameni, tutaenda kuuawa. Yesu akawaambia kwamba let us go back to the other side. The second time he came, he has one of the most dramatic responses to his arrival in all of his gospel campaigns. Yaani mikutano yote Yesu alifanya, alipoenda hapo the second time, alikutana na umati mkubwa kuliko umati wowote ambao alikuwa amehudhuria. What happened, do you think? Well, a man told his story, and that's Mark 5:20. Ukisoma kwenda chini, huyu mtu ambaye alikuwa amevamiwa na mapepo alienda akieneza Injili. Alikuwa anasema kwa namna gani? He traveled from town to another town, from one neighborhood to another. And he said, this is what haya mambo ndiyo alikuwa anasema. Let me tell you about this man Jesus and what he has done to me. Alikuwa anapita akisema kwamba niwaambie nini? Let me tell you about this man. Wacha niwaambie juu ya Yesu huyu, this man ambaye aliyevuka from the other side. Wacha niwaambie kwamba amenifanyia nini. Let me tell you, vijana wangu, unastahili kwenda kuhubiria watu na kuambia kwamba ni nini Yesu amekufanyia. Usiwe hapa unalia kila wakati na kusema kwamba mambo ni magumu, sijui nini nini. I told you kwamba this church ukiingia unapewa kazi ya kufanya. Unajua kuna watu wengine wako kanisa hii wameleta hasara sana.
Wameleta hasara katika kanisa. Sisi mtu aingie hapa ako na miaka 20, anasema kwamba mimi tangu niwe msabato I have 35 years, I have 50 years, na tunastuka, ai, amekaa kanisani miaka nyingi, lakini ameleta hasara. Oh, miaka hiyo yote hajaileta mtu hata mmoja kanisani. Kumbe ni wapi? And ndio sababu wakati mwingine tukaambiwa kwamba total member involvement, kwamba make sure kwamba you bring one, you lose none. Lakini unajua Wakristo wengi kanisani ni kutoa wengine kanisani. Wamama wako kanisani, kazi yao ni kusengenya vijana, wanakula kona wanaenda. Lakini hata wewe unaenda wapi? Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Eti wamekuongea uende, hakuna mahali unaenda, utakaa hapa mpaka kieleweke in Jesus name. Hallelujah.
Amen.
Hatuendi. Waambie hata wakisema hatuendi. Hapa ndio tutakaa mpaka kieleweke. There's no way you are going. Na wale watu wako na hii tabia, unastahili kwenda ulete, sio kutoa. And let me tell you, ukitoa mtu kanisani, mimi nimeanza uchungaji. And let me tell you, nikiletewa kesi kwamba eti oh, huyu aliongea huyu akatoka kanisani, kwanza naita huyo mwenye ametolewa kanisani, uliokolewa lini? Eti niliokolewa wakati crusade ilikuwa hii barabara hapa kwa maduka yenu inaitwa aje hapa? Hapa kwenye niliingilia namna hii. Ne? Sijui hiyo yenye nimesema hivyo. Alafu anasema kwamba ni wakati crusade ilikuwa oho, sasa naleta vitabu napekua. Hiyo crusade ilikuwa ya pesa ngapi? Maana crusade lazima pesa inatolewa. Eti ilikuwa ya 500,000. Wewe bwana nipe 500,000. Kama unatoa mtu kanisani leta 500,000. Maana huyu mtu alitafutwa na 500,000. Alafu wewe unamtoa kanisani. Alitafutwa na 500,000. Alafu wewe unamtoa tu hapa kiholela holela hapa. His testimony transformed entire city. Huyu mjamaa alipoenda ali transform huu mji wote. And you know this week tunaambiwa vijana kwamba we have to transform the city of Mombasa in Jesus name. Hallelujah. Tuanze na hapa kwenye tuko. We have to transform this city. And I don't know what method we will use. Lakini huyu jamaa alitransform mji mzima of the other side. There was a way that this man could reach people on the other side. I don't know how alitumia method gani. But the question is, do you share with people about your testimony and what Jesus had done to your life? Anasema kwamba tunatumwa tuende kufikia watu, kwamba tutawafikia namna gani? Tell people what Jesus has done for you, for your life. Ambia watu kwamba Mungu amefanya nini katika maisha yako. Kwani wewe unataka kuniambia tangu ukuje hapa Yesu hakuna jambo amekufanyia? We don't have this testimonies and that's why hatufikii watu wengine. And let me tell you, this week mlete vijana wengine hapa, msikuje peke yako. Sasa mtaanza kazi. As from today, kuanzia kesho tunasimama hapo, wewe umeingia hapa na rafiki, rudi kwenda nyumbani, enda leta rafiki. Sasa hapa sasa lazima tutumie, sijui tutatumia mbinu gani sasa. Maana sasa kutembelezana tumechoka. Tutaanza ile kazi ambayo tumeambiwa this week. As from tomorrow, wewe angalia kwamba utafanya namna gani. Vijana, let me tell you, vijana wakiamua kufanya kazi ya injili, they will turn this world upside down. Juzi tu mmeanza hapa Gen Z, mnatukimbiza mbio, mnakimbiza Kasongo hapa mpaka akashindwa kwamba nitaenda huyu muungwana huyu, huyu muungwana, huyu muungwana wetu huyu. Ulimpea joto. Akashindwa kukaa kiti, akashindwa, hawa vijana watanipeleka nyumbani. What do you think? Watu waliuawa eti kwa sababu wanataka kurekebisha mambo. How do you think ukiuawa kwamba ulikuwa unahubiri au waliuawa eti kwa sababu wanatetea nini? Wanatetea haki zao na wanatetea haki za watu wengine. How do you think ukiuawa kwamba mmetoka na mnahubiri kabisa mpaka watu wamesema hapana, hawa watu wanataka mpaka unauawa? How do you think? Watu waliuawa eti wanatetea na kama ni injili ingeenda namna hii, ingeenda namna hii. There are many, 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 many ways we can use. There are many people who are eager waiting for us to share the good news with them. Kuna watu wengine hata Kuna maombi, tuende uombewe, shida zako zitaisha. Then ndio kwamba kuna mambo makubwa tunajifundisha kanisani. Invite them. They are waiting for hope, longing love, waiting us to give them hope which cometh from God. They are waiting for you. They are waiting you to reach out to them. Kuna watu wengine wanakungojea tu waambie kwamba let us go. Kuna rafiki yako anangojea tu mwambie kwamba twende. This week tumetumwa kwamba tuende tufikie watu wote. Usije ukasema kwamba mahali hapa ni pagumu. Hapa the other side kwenye kwa mitume wanaona ni pagumu. Yesu anarudi hapo na anafanya miujiza. And the next round akirudi hapo watu walikuja umati wa watu wengi. Kwa sababu gani? Ule mjamaa alikuwa akieneza injili kwamba this man has done something to my life. This week I want to send you. Na sitaki mtumie Bible. Sitaki ubebe Bible kubwa kama hii yangu. Eti uko hapo kwa kijiji sasa umeekelea hapa, hapana. You cannot use the Bible. Enda uambie watu kwamba ni nini Yesu amekufanyia katika maisha yako. Haleluya. Enda uambie watu kwamba ni nini Yesu amekufanyia. We don't have testimonies in this church kwa sababu hata hatuvuti watu wengine kuja kanisani. Go and tell other youths kwamba Mungu amekufanyia nini. Waambie the hope you have ukikuja hapo, waambie unakuja kutafuta nini. Najua kuna watu wengine, youths wengine wanashangaa kwamba ukikuja hapo unaenda wapi? Unatafuta nini? Tell them kwamba unatafuta nini. Tell them kwamba huyu mwenye unatafuta Yesu ni nini amefanya katika maisha yako. Sio kwenda na Bible fungua macho, no. Waambie kwamba ni nini Yesu amekufanyia katika maisha yako. Na tukifanya hivyo, at the end of this week and even the end of this year, tutapata vijana wengi. In fact, we will double our membership ya vijana kanisani in Jesus name. Tukienda tu, nyinyi mjaani mko na vijana 500 ama 200. Tukienda tu this week vile tumetumwa, tuende tu earnestly, kila mmoja alete mmoja. Na huwezi kushindwa, imagine. Hata ule boyfriend anakutongoza, wewe hata huwezi kumleta kanisani. Hutaki kumuonyesha kwamba unaenda kanisani wapi? Yaani unataka kuniambia kwamba huna mtu unaweza leta kanisani? Mtu anaendelea kukutongoza hapa, mara ni kwa simu, mara ni kwa nini, mwambie okay, welcome to our church, kujeni kanisani. Yaani unataka kuniambia kwamba huwezi kufikia mtu? Lazima kuna mtu ambaye unafikia ambaye hajamjua Yesu. Na hao watu tuwaendee, to make sure kwamba tuwalete zizini mwake Bwana. Hallelujah. This week let us transform our city. Na hatutaenda kuanza nyumba, tutaanza tu na hapa hapa kwenye tunaishi. Tutaanza hapa hapa, hapo hapo kwa kijiji, hapo hapo kwa estate, hapo hapo kwenye unafanya kazi, hapo hapo kwenye you mingle with people, hapo kwenye unapatana, kwa kazi zenu, kwa mashuleni, hapo hapo hapo. Nenda ukajaribu, try. We don't want kujifundisha kila siku kwamba we are being sent to teach out, endea watu, endea watu. No, we want to change topics. Tuanze kujifundisha mambo mengine ambayo ni mambo ya wokovu na mambo mengine. Sasa tuache mambo ya kutuma every time. Make sure kwamba mwaka ujao hatutumi tena eti tutatuma kwenda kutafuta watu wengine, tuwe tumewaleta katika jina la Yesu. Hallelujah. May God bless you in Jesus name. Na watuma kwamba mwaka huu, wiki hii na hata kesho tukiwa namba hii tuongezeke na tukue double. Tutajifundisha mambo mengi sana, tutajifundisha mambo mengi, I want to tell you. Na tutafanya maombi hapa. Kama wewe hujaijibiwa maombi, I want to assure you, kama hujaijibiwa maombi, kuna vijana wengine nikipita mahali kwingi wananiambia kwamba eti oh, naomba pastor lakini sijaiona nikijibiwa. I want to assure you, nikiwa hapa mimi mchungaji, and I know Mungu amenipa grace, I want to assure you kwamba maombi yako yatajibiwa in Jesus name. Tutafanya maombi hapa ambayo hayajaifanyika on Wednesday. Kuanzia leo tutakuwa tunajifundisha, tunamaliza, tunaomba, tunaenda. Tunamaliza, tunaomba, tunaenda. And if you have any request ya maombi, wewe andika, weka katika ile prayer box. Leta, andika, weka hapo. Hayo maombi yote tutayafanya on Wednesday. On Wednesday tutafanya maombi makubwa sana. Na vijana, mimi kwenye mnafanyanga maombi ya vijana, wiki ya vijana, wewe jiandae kwamba on Wednesday hakuna kukula. Hakuna maombi ambayo tutafanya Mungu atusikie na umekula chapati 8 alafu umekuja hapo uombe. Kweli Mungu hiyo maombi kweli umeshiba, umekunywa juice, umekula nini? Hapana, tutafanya maombi ambayo that day we will fast. Hallelujah. Hata kama hujaifanya, Kule tu vizuri. On Wednesday the whole day tutafanya fasting, lakini ya kutumia maji. Maana wengine labda hamjaifanya, msije mkafaint hapa tena. Napelekwa hospitali kama mtu kamezoea kukula hapa akachakula the whole day, sasa kanataka kufaint hapa. Kwa hivyo mtakunywa maji malize siku. Kwa hivyo tukimaliza hiyo Wednesday jioni, sasa masaa kama haya tukimaliza, kiongozi wetu watapanga, tutapata matunda hapo, fruits hapo kidogo hivi na juice hapo, tukunywe tu, tufungue sasa maombi yetu. Kwa hivyo mwanze kujiandaa. I want to tell you mwanze kujiandaa kwamba on Wednesday tutakuwa na maombi. Maombi yatakuwa ni ya fasting, hakuna kukula. Breakfast na lunch. Kuna watu wengine wanapenda food, sasa wanasema siku hiyo tu one day. Ujaribu tu hiyo siku uone vile Mungu atakujibu maombi yako katika jina la Yesu. Try. Tumekuwa tukiomba siku nyingi sana, tunaomba kama tumeshiba, wengine wanaomba kama hapana. Jaribu. Unapojinyima, Mungu anakuangalia sana, anaona kwamba kweli unataka. Unataka. Kwa sababu umejinyima, unachukua muda wako mwingi. Ukijinyima, unachukua muda wako mwingi kwa communicate na Mungu. Kwa hivyo hii siku mjaribu sana, hata simu ujaribu kuenda mbali na simu. And let me tell you, ni kwa nini hatujibiwi maombi? Sasa wewe utajibiwa maombi aje? Unajaribu kusema eti Wednesday nataka kuomba. Na boyfriend hapa anaanza kukwambia sasa vipi? Sasa hiyo maombi itafika wapi? Unajinyima kabisa mpaka simu unaweka kama ni nini unaweka, ama mtu akikuambia no please tutaongea na wewe jioni. Hata unashangaa ni nini inaendelea. Mimi nikifika na nilikuwa kwa maombi, anaona kweli huyu mtu ni wa maombi. Lakini huwezi shinda hapo unaomba. Na uko na masimu nyingine unaambiwa hapo, mara una chat, mara umepigiwa simu, mara ilikuwa aje Wednesday, mara weekend itakuwa namna gani ukimaliza maombi. Hiyo maombi itafika wapi? Utaomba na huwezi kujibiwa. Kwa hivyo tutajinyima vitu vyote. Tutajinyima simu hapo kidogo, tumalize hiyo siku tu hivi. I want to assure you and I want to assure you bila hata uoga, ni kwamba tukifanya hivyo utaona Mungu akifanya miujiza katika kanisa hili katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutafanya hiyo on Wednesday. Nataka kuomba nimalize nifanye kitu kimoja ambacho nataka kufanya tukiwa tumetoka katika online, tutafanya kitu kingine tena. Tuombe. Baba na Mungu wetu, Mfalme Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana. Mwaka jana tulikuwa na wiki ya maombi ya vijana na umetujalia mwaka huu tumeingia katika tena wiki ya maombi. Tunaomba Kristo Yesu kwamba vijana hawa na wote wale ambao wataingia katika nyumba hii itwalo katika jina lako, kuna wazee watakuja, kuna wamama watakuja, kuna watoto wadogo. Mambo yako hapa ni mambo makubwa sana. Tutajifundisha zaidi ya yote na kupata uzawizi kutoka kwako kwamba tunastahili kuishi namna gani katika nyakati hizi za mwisho. Kwa hivyo naomba kwamba ukutane na vijana hawa na kila mmoja ambaye atakayeingia katika nyumba hii, wale wataingia hapa wakiwa wagonjwa wapone, wajue kwamba hii wiki ni wiki ya kuponya watu wako. Lakini tena utakutana na mahitaji yao kila mmoja. Kuna mambo mengi sana vijana wanafikiria kufanya, kuna ndoto nyingi sana wanataka ziweze kutimizwa. Naomba kwamba ukutane na wao juma hili. Tumepanga mambo hata Wednesday kufanya maombi makubwa sana. Naomba kwamba Roho wako Mtakatifu aanze kushuka sasa, waanze kuona miujiza katika maisha yao, waanze kuona mabadiliko katika maisha yao, na yale ambao wamekuwa wakiombea katika juma hili wakiingia hapa, anza kuwafungulia milango ile shetani amefunga katika maisha yao katika jina lako Yesu. Ninaombea hata watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika media kwamba Kristo Yesu na wao uweze kuwaongoza kwa kila jambo. Wale ambao watakaopata nafasi waweze kuingia katika nyumba hii wataona mabadiliko makubwa katika maisha yao. Lakini wale ambao hawataweza kuingia katika nyumba hili katika kwa sababu ya mambo fulani fulani ama kwa sababu ya kunaswa na mambo mengi ya dunia hii, tunaomba kwamba kama ni mambo ya shetani uweze kunasua kabisa, uweze kupata nafasi ya kuhudhuria. Lakini kama wako busy one way or the other, tunawakabidhi mkononi mwako Yesu, kwamba na wao uweze kuwaonekania hata katika mafundisho haya na hata katika maombi yale ambayo tutafanya katika juma hii. Basi leo hii watakapoondoka katika nyumba hii itwalo katika jina lako, wacha waende pamoja na wewe, waende na ujumbe na kualika wengine. Watakapoenda kuzungumzia watu marafiki zao, wasije wakaonekana wao, bali ukaonekana wewe. Watakapozungumza sauti zao zisije zikasikika, bali ukasikika wewe. Ndiposa tuweze kuwa hapa kwa wingi, tuweze kujifundisha yale ambayo umetuletea katika mwaka huu. Basi wafanyie vizuri. Kuna watoto wadogo ambao wameingia na Wafanyie vizuri katika mahitaji yao na mambo yao.